Rais Zelensky ashinikiza mpango wa amani nchini Ukraine katika mkutano wa G7. Kansela Scholz wa Ujerumani aihimiza Korea Kaskazini kusitisha majaribio yake ya makombora. Na Ujerumani yachunguza ripoti za kupewa sumu wakosoaji wawili wa Urusi. Habari kamili. Hiroshima. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameihimiza kupewa msaada wa kidiplomasia na kijeshi wakati alipowahutubia washirika wa kundi la nchi saba tajiri ulimwenguni G7 nchini Japan. Zelensky alihudhuria mkutano wa G7 mjini Hiroshima. Rais wa Marekani Joe Biden alikutana na Zelensky na kutangaza msaada wa ziada wa kijeshi wa dola milioni 375 kwa Kiev. Baadaye jana, Zelensky aliweka shada la maua katika bustani ya kumbukumbu ya Hiroshima. Eneo hilo linawakumbuka wahanga wa bomu la atomiki lililodondoshwa na jeshi la Marekani mwaka wa 1945. Ziara ya kiongozi huyo wa Ukraine katika bustani hiyo ni ya kiishara, wakati kukiwa na hofu kuwa mapigano nchini Ukraine yanaweza kugeuka kuwa mzozo kati ya madola yenye zana za nyuklia. Zelensky aidha alisema kuwa Bakhmut haijakamatwa na Moscow, wakati kiongozi wa mamluki wa Wagner akisisitiza kuwa wapiganaji wake wamechukua udhibiti wa mji huo wote wa mashariki mwa Ukraine. Seoul. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameonya kuhusu majaribio ya makombora ya nyuklia na masafa marefu yanayofanywa na Korea Kaskazini. Hayo ni wakati Ujerumani na Korea Kusini zikijiandaa kusaini makubaliano ya kuimarisha ushirikiano wa ulinzi. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol alitangaza jana mwafaka huo wakati wa ziara ya Scholz mjini Seoul. Alisema unalenga kuzilinda siri za kijeshi na kusaidia kuendesha kwa urahisi ugavi wa sekta ya ulinzi. Scholz alisema majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini ni ishara ya hali bado kuwa hatari kwenye rasi ya Korea. Alizuru Korea Kusini jana baada ya kuhudhuria mkutano wa kilele wa G7 mjini Hiroshima, Japan. Scholz ndiye kansela wa kwanza wa Ujerumani kuzuru mji mkuu wa Korea Kusini kwa mkutano wa pande mbili katika kipindi cha miaka 30.